Leo kaa mkao wa kutafutwa na mwalimu. Yaani mwalimu akikuita tu usizubae zubae. Usifanye nini? Usizubae zubae. Kaa mkao wa kuitwa na mwalimu, afu mwalimu akikuita usizubae zubae. Sawa? Tunaendelea na chaguo la wimbo, lakini kabla ya chaguo la wimbo tutaanza na ule wimbo wetu wa imani. Nitakwenda kwa imani nikifanya kazi zake, alisema atarudi kunipeleka mbinguni. Sawa? Alafu mwalimu tusaidie tupate beat ya hizo nyimbo. Tukiweza vizuri Jumamosi tutaimbia beat. Haya. Mwalimu Baraka karibu.
Sawa sawa. God is good and all the time. You created by the naongea na wewe unaongea. You have created by the image of God himself. You are not a cow. You are not a dog. You are not a cat. You have brain. You have mind. You can understand. So if someone has told you to be quiet, you have to be quiet. And there are so many times you have this information to be quiet, but you are talking. You have to keep quiet when you are here. Are we together? Don't wait someone to tell you, keep quiet, keep quiet. You have a mind, you have a brain. If you want to talk, just stand up, get out of this area. Go there, start to talk. You can sing there, you can jump up to the sky, you can come back down, you can jump up to the river, ocean, and whatever. But here, you have to listen and to respond only. Nafikiri kila mmoja amenielewa vizuri.
Okay. Mwalimu Baraka, tupatie wimbo wetu wa Nitakwenda kwa Imani. Wale wanaotuongoza kwa lugha za alama waje watatu, wanatosha. Waje, panda chap, panda juu. Panda, panda juu, panda juu, panda juu. Panda juu. Sogea kwa mbele kidogo. Twende.
Nitaandaa wenzangu nikimsubiri
Semaje? Nawapa ofa. Chaguo la wimbo. Chaguo la wimbo kwa yeyote.
Wimbo wa ninatembea.
Ninatembea nikimtumaini Yesu. Ninaongea nikimtumaini Yesu. Asante Yesu, wewe ndiye nguzo yangu. Asante Yesu. Mwalimu Baraka, tupatie wimbo huo wa ninatembea nikimtumaini nani? Ninakwenda nikimtumaini Yesu. Haya. Wangapi wanaukumbuka huo wimbo? Ulikuwa mwaka gani? Mwaka jana. Moto ulikuwa unasemaje wa kambi? Wow, vijana wanakumbuka nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tupate wimbo huo. Unaitwa nani?
Ninatembea nikikutumaini Yesu, ninaongea nikikutumaini Yesu, ninapoimba ninakutumaini Yesu, kwenye sherehe nitakutumaini Yesu. Asante Yesu, wewe ndiye ngome yangu. Asante Yesu, wewe ndiye nguzo yangu. Asante Yesu, wewe ndiye mwamba wangu. Asante Yesu, wewe ndiye maisha yote. Niwe na njaa nitakutumaini Yesu, ninavyovaa nitakutumaini Yesu, niwe mgonjwa nitakutumaini Yesu, kwenye hatari nitakutumaini Yesu. Asante Yesu, wewe ndiye ngome yangu. Asante Yesu, wewe ndiye nguzo yangu. Asante Yesu, wewe ndiye mwamba wangu. Asante Yesu, wewe ndiye maisha yote.
Wow, tunampa nafasi ya kusalimia watu wawili kwenye mkutano huu. Karibu. Salimia watu wawili tu. Watu sio makundi, watu. Karibu.
Shikamoo Mwalimu Elia.
Oh, Mwalimu Elia umesalimiwa. Wow, mwingine?
Shikamoo Mwalimu Ado.
Oh, marhaba. Ujambo. Asante sana. Ehe, nafasi nyingine ya kuchagua wimbo. Bosi hapa, chagua wimbo mmoja. Na bwana msikilize huyu bosi hapa.
Wapi chinchi?
Aturudie wimbo, aturudie wimbo. Tunasikiliza tena huku. Aturudie wimbo, aturudie wimbo. Huyu hapa.
Sina hofu.
Sina hofu. Mwalimu tutafutie wimbo wa Sina Hofu kwa ajili ya chaguo la nani? Anaitwa nani? Ifana. Darasa la ngapi? La tano. La nne. Ifana class 5, class 4. Ivana. Ivana class 4. Safi sana. Mwalimu, tupatie wa wimbo. Walimu, hakikisheni mna nyimbo zote ambazo watoto wanazihitaji. Mnaufahamu? Mnaufahamu? Aya, karibuni tubarikiwe kwa wimbo huo uliochaguliwa na Ivana. Asante sana. Imba ukiwa umekaa, imba ukiwa umekaa. Imba ukiwa umekaa.
Sina hofu, sina mashaka.
Haya, stand up, stand up, stand up, stand up, stand up. Stand up. Piga makofi wewe.
Shida njiani, muita Yesu jemedari,
Na shida njiani, Yesu jemedari aniondolee shida zote,
hofu mashaka
hofu mashaka
huviondoa, na
huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
Nikipatwa na shida njiani,
Na shida njiani,
muita Yesu jemedari,
Yesu jemedari aniondolee shida zote,
hofu mashaka huviondoa, na
hofu mashaka huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
Piga makofi, piga makofi wewe, acha kutia huruma. Piga makofi. Acha kutia huruma.
Mimi ni mtoto wa mfalme, nalindwa kuliko wote wa dunia. Ni hofu nini sasa? Mwamba imara yu upande wangu, usipime, nipo salama.
Sina hofu, sina mashaka, tembea kwa ujasiri, jemedari wa vita yangu katangulia, sina mashaka, taifa ushindi.
Acha kuzubaa wewe, imba. Nikipatwa na shida njiani, muita Yesu jemedari,
Na shida njiani, Yesu jemedari aniondolee shida zote,
hofu mashaka na huviondoa, na
hofu mashaka huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
Nikipatwa na shida njiani, muita Yesu jemedari,
Na shida njiani, Yesu jemedari
aniondolea shida zote, hofu mashaka na huviondoa, na hunipa tumaini la moyo.
hofu mashaka huviondoa,
Yaani DJ anatuonea wivu.
Aha. Haya, wapatie salamu watu wawili. Haya, tukae, tukae, tukae. Tukae, tukae, tukae. Wasalimie watu wawili. Mwalimu Onesmo unasalimiwa. Mwalimu Onesmo, mtu wa pili.
Shikamoo Mwalimu Elia.
Mwalimu Elia msalimiwa mara ya pili. Asante sana. Haya, tunatoa nafasi ya mwisho ya kuchagua wimbo. Nafasi ya nini? Ya mwisho. Iwe nafasi ya mwalimu. Iwe nafasi ya mwalimu. Sawa. Tumpe Mwalimu Baraka achague wimbo. Mwalimu Baraka. Mwalimu Baraka ameomba dakika moja. Wewe unataka kuchagua? Kameramani anataka achague wimbo. Achague kameramani? Aya, sija akatuzimia kamera. Karibu kameramani.
Wimbo wa Nyayo zake Yesu.
Nyayo zake Yesu. Nyayo, nyayo. Si ndio huo? Aya, unambariki wa wimbo cameraman. Tusimame tuimbe wimbo wa Nyayo. Tusimame, tusimame tuimbe wimbo wa Nyayo. Halo? Amujui? Kweli? Wanaimba, wataimba. Mwalimu Elia anawaelekeza. Sawa? Mwalimu Baraka karibu kwa wimbo wa Nyayo uliochaguliwa na mpiga picha wetu. Aya, sikiliza maelekezo kwanza, sikiliza maelekezo, sikiliza maelekezo.
Wangapi wamesalimiana hapa leo? Yaani ukaenda kwa mwenzako kabisa, jamaa za asubuhi. Wangapi? Kweli? Haya, sasa sikiliza, nakupa nafasi ya kusalimiana. Anza kama hivi, angalia mwalimu anza, afu tarudia tena niuoneshe mfano, angalia. Umeona hapo namsalimia mtu habari, umeona? Namsalimia. Hapo, umeona? Umeona? Sawa. Sawa. Mwalimu anza, hapo tunapiga juu. Yaani kameramani mwenyewe umeona anavyofanya? Safi. Mwalimu, tuanze. Twende. Salimiana mwenzio, twende. Safi, salimiana na mwenzio. Salimiana na mwenzio. Piga makofi. Sha, juu kabisa. Sha, wow, sha, ongeza. Sha. Wafanya juu. Twende.
Nyayo, nyayo,
Usikae, usikae, usikae. Wimbo wetu wa pili, Yesu anaporudi. Yes. Mwalimu Baraka tuongoze katika wimbo wetu wa pili. Aya, tunaanza kwa kupiga makofi juu. Wapi? Juu. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu kwanza mwalimu, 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 mikono juu, mikono juu, mikono juu. Haya, panua mikono hivi. Achanisha mikono kwa umbali mkubwa. Mwalimu Baraka twende. Naam mwalimu.
Nimewaza kitu. Tumeimba alafu tumetumia nanilia. Tuimbe kakora hapa mara mbili. Yaani mziki usisikike, waimbe wao. Waimbe wao. Yesu anapa. Umesikia? Aha.
Usiweke. Yaani tunaimba Yesu, tunaimba sisi wenyewe. Moja mbili twende Yesu, moja mbili twende. Yeah. Wow, safi. Ana Furaha, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Furaha, Yesu anaporudi. Tutapata Yesu. Rudia mara ya mwisho. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Wow, wow, wow. Mungu awabariki. Sasa mwalimu, kuna wimbo naomba niwafundishe. Kaa chini kwa kuwa pastor hajafika. Ngoja niwafundishe wimbo mmoja. Kaa chini, twende tukakae. Huu hapa mwalimu, chukua mwalimu uweke. Haya, sasa sikia, kabla tujaanza kuimba, imba hivi. Hey, hey, boys listen. Boys. Boys. Keep quiet. Okay, safi. Haya, tunaanza hivi, tunaanza hivi, tunaanza hivi. Sikia. Unaimba ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote. Hem, tuimbe mpaka moja mbili tena. Ninayaweza mambo yote. Hairudi kama ile ile, hairudi kama ile, hairudi kama ile. Unafanya hivi. Ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote, kwake yeye anitiaye nguvu. Twende mpaka moja mbili twende. Ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote, kwake, kwake yeye anitiaye nguvu. Inakuwa kwake, sawa? Kwake yeye anitiaye. Mwalimu, twende sasa, twende hapo tuone. Mwalimu, rudia, tuanze kwanza cha kwanza, rudia kwanza, rudia kwanza. Omba kesha, subiri kwanza, subiri mwalimu. Omba kesha usijelala, safari bado yaendelea. Twende wote mpaka hapo, twende moja mbili tatu. Omba kesha usijelala, safari bado yaendelea. Turudia tena mwenyewe. Omba kesha usijelala, safari bado yaendelea. Pambano kali halijakwisha. Twende. Pambano kali halijakwisha, Baina ya wema na ubaya, baina ya wema na ubaya. Twende, omba kesha usijelala. 1 2 and sing. Twende. Omba kesha usijelala, safari bado yaendelea, pambano kali halijakwisha, baina ya wema na ubaya, baina mara mwisho, omba kesha. 1 2 and sing. Wote. Safi. Pambano baina ya wema, baina. Tunaishia hapo, afu kesho tutamalizia. Mwalimu, twende sasa. Tuimbe ile beti moja hapo na chorus yake. Haya, tunaishia hapo. Kesho tunamalizia. Omba kesha usijelala, safari bado yaendelea, pambano kali halijakwisha, baina ya wema na ubaya, baina ya wema na ubaya. Ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote, kwake yeye anitiaye nguvu, kwake yeye anitiaye nguvu. Mungu abariki sana. Mwalimu Adolf, njoo sasa. Mimi hii ilikuwa programu yako, wewe njoo. Njoo, njoo, karibu sana mwalimu.
Sasa tunakwenda katika kipindi cha mwisho, kipindi cha ibada, si ndio? Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia ugeuka, uso wake tukiuona, mtazame, mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Mtazame, mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Asante Yesu kwa jioni ya leo. Tuongoze tena katika ibada hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Unifundishe Baba ile njia ya sala, uniendeshe sana, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Tuombe. Baba mwema, tuongoze tuwe kama Mwokozi wetu Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 25, ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 13, utaona kuna kisa cha wanawali 10. Hawa wanawali 10 wote walikuwa ni mabikira safi, walikuwa na akili timamu, ila walitofautiana jambo moja tu. Hawa walikuwa na hekima, hawa walikuwa wapumbavu. Hawakuwa wameharibika, walikuwa ni safi. They are still virgin. Safi, hawajajichafua wala kuharibiwa, lakini walikuwa na sifa moja ambazo sifa hizo zilikuwa moja inaelekea mashariki, nyingine inaelekea magharibi. Mpumbavu na mwenye hekima hawawezi kukaa pamoja. Mwenye hekima ataelekea huku na mpumbavu ataelekea huku. Ila wote walikuwa wanamngoja bwana harusi. Wote walikuwa na taa, wote walikuwa na mafuta. Tofauti, wenye hekima walikuwa na mafuta ya akiba. Mwambie jirani yako, unayo mafuta ya akiba. Taa iliwakilisha neno la Mungu ambalo limefunuliwa na liko wazi. Kila mmoja alikuwa nalo. Mafuta ilimaanisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Hawakujikabidhi vya kutosha kwa Roho Mtakatifu, ila walikuwa wanamngoja bwana harusi. Wakati tunamngoja Yesu, hatutaweza kuwa wenye hekima kama Hatutamruhusu Roho Mtakatifu atuongoze. Na ndiyo maana hawa watano wenye hekima, wakati kelele zimesikika usiku wa manane, wakaamka wote, wengine taa zao wakawasha zikawaka, wengine zimezima hazina mafuta. Wakasema tunaomba mafuta. Wakasema nendeni huko huko nje huko mafuta mkanunue huko huko kwenye maduka, huko mitaani, huko vichochoroni. Uzoefu wa kuongozwa na Roho wa Mungu unaupata kwenye mazingira unayoishi, na huo uzoefu hamna mtu anaweza kumgawia mwenzake. Jinsi Mungu anavyokusimamia na kukuwezesha, ukipiga magoti ukamwomba akakuwezesha, ukaendelea kumwamini, ukamwomba Roho Mtakatifu akuongoze, akakuongoza. Uzoefu wa kukua na Roho Mtakatifu hauwezi ukamgawia mtu. Labda ngoja niseme hiki, kama umeishawahi kukutana na mnyama usiku hivi uso kwa uso, eiza ni fisi au ni simba au unasema tembo au tembo, uzoefu huo huwezi ukamgawia mwenzako. Sasa ngoja nikugawie uzoefu. We njoo nikugawie uzoefu, njoo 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 nikugawie uzoefu. Nilikutana na simba. Nilipokutana na simba, aliponifuata nikanyamaza hivi. Afu simba akapita. Chukua huo uzoefu nenda nao. Huo ugawii. Agawiwi mtu huo. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye hawa ni watu wa afisa wanyamapori. Afisa wanyamapori. Wakati wanajifunza habari za wanyama, wakaambiwa simba unaweza ukapishana naye hivi na asikuzuru kama hautaogopa, halafu hamtatazamana wapi? Machoni. Mwangalie kama mbwa, mtapishana naye, ila ukimwangalia kama simba hamtapishana, atakurarua. Wakajifunza darasani, wamejifunza, wakati umefika, ameenda practical Solonela, mbuga za wanyama Serengeti huko ndani Solonela. Siku moja akiwa yuko kambini, akatoka kambini kidogo kupunga upepo jioni. Ameshtukia, yani kama anaambiwa geuka, anageuka, na dume la simba na lenyewe lilikuwa katika pita pita, kwa hiyo amekutana njiani. Dume la simba linakuja na yeye anaenda. Dume la simba likasimama na yeye ikabidi asimame. Akakumbuka, ukimwona simba ashumu kama mmemwona mbwa, mnapishana. Kweli akachukua uzoefu, akamwangalia simba, asema huyu ni kama mbwa tu, ni mbwa mkubwa. Akaanza kwenda, simba naye akanakuja, wakapishana. Simba akaenda naye akaenda. Alipofika kambini, amerudi anasema jamani, jamani. Wenzake wasema umekutana na simba. Anasema kwani umejuaje? Mmejuaje? Jamaa wakacheka sana, wakamwambia jiangalie chini, nzi wamemjaa hivi. Si kama mnanielewa eh? Nzi wamejaa. Kwa sababu aliposimama hivi kutana na simba, kuna vitu vilitoka. Ndio alipishana na simba, lakini huku vitu vilitoka. Kwa hiyo nzi wamemzunguka, nzi wengi wamejaa. Sikia, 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 sikia. Uzoefu wa kukutana na simba huwezi ukamgawia mwenzako.
Jamaa wakacheka sana, wakamwambia jiangalie chini, Nzi wamemjaa hivi.
Wengine walisema tulikutana, lakini huyu uzoefu wake alipokutana kuna bomba lilifunguka.
Si kama mnanielewa Nzi wame
Hiyo inaitwa uninvited guest. Wageni ambao hawajakaribishwa wakaja kwa wingi sana, na nzi wakamfuata wengi mno. Aliposema nimekutana, wakaanza na simba. Mmejuaje? Waambie angalia chini. Angalia hivi, amebadilika, ana rangi ya udhurungi. Sikia niwaambie, uzoefu wa Roho Mtakatifu huwezi kumgawia mtu. Eti ngoja nikugawie uzoefu wangu wa Roho Mtakatifu, ngoja nikupe, chukua. Kila mmoja anakuwa na uzoefu na kukua na Roho Mtakatifu tofauti kadri anavyojikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu tunalo, tunalisoma. Mwenye kulifafanua ni nani? Roho Mtakatifu. Mwenye kushuhudia dhambi ni nani? Roho Mtakatifu. Mwenye kutushuhudia kuokolewa ni nani? Roho Mtakatifu. Mwenye kutushuhudia hukumu ni nani? Roho Mtakatifu. Mwenye kushuhudia Yesu anakuja ni nani? Roho Mtakatifu. Mwenye kushuhudia tumesamehewa dhambi nani? Roho Mtakatifu. Hauna Roho Mtakatifu huwezi ukasema kwamba bana mwalimu, wewe una Roho Mtakatifu sana, nigawie hata kidogo, hata 10% basi. Ndio maana akasema hatugawi. Nendeni wapi? Huko mkatafute uzoefu. Uzoefu unaopata wapi? Umepanda daladala, umekanyagwa mguu. Alafu je, utatukana? Liangalia, nimenikanyaga mguu, lione. Amevuta kitanda, kwa bahati mbaya kimekubana. Yaani na lenyewe yani mamikono yako sijui kama nini tu. Ule uzoefu umevuta kitanda, umebanwa, alafu aliyekubana unamwambia umenibana. Alafu anasema pole, naambia sawa, asante. Ila mkono unauma. Mkono unauma lakini nimekusamea. Ila mkono unafanya nini? Unauma. Na huyu anasema pole rafiki yangu, pole. Huo uzoefu huwezi ukamwambia ngoja nikugawie uzoefu wa kubana na kitanda, alafu na kumpa mwenzako pole na kumsamehe. Huo unatengenezwa ukiwa wewe mwenyewe kwenye mazingira, ndio unazidi kukua. Sikia niwaambie marafiki zangu, hatutaweza kwenda mbinguni kama hatujamruhusu Mungu Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Kwa sababu anayeshuhudia mbinguni ni Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ngoja uone, huyu anasoma Biblia, huyu anasoma Biblia. Natoa mifano mizuri tu. Huyu anasoma Biblia, mwalimu anasoma Biblia, na huyu anasoma Biblia. Naomba hapa mara moja haraka muone mfano. Ndio ujue wanawali walikuwa wote ni safi, ila wengine wapumbavu. Njoo mwalimu, naomba uje. Alafu njoo sasa, je, nipe mkono hapa upate lifti. Vipi wewe? Upate lifti. Haya. Sasa angalia, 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 angalia. Habari? Habari?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Ehe. Hivi we ulishai kwenda Arusha?
Hapana.
Unaweza ukapaelezea hata kwa kufikiri fikiri tu?
Hapana.
Jaribu basi Arusha, si unajua Arusha palivyo? Hujui wewe. Ulishai kwenda Kenya?
Hapana.
Hem, jaribu kuelezea uzuri wa Kenya. Unaona anaikwepa mic. Mwalimu, hivi safari yako ya mwisho kwenda Chicago, Marekani ilikuwa lini?
Sijawahi kwenda.
Hebu elezea basi uzuri wa ile mji wa Chicago jinsi ulivyo. Ehe, alafu na pale kwenye airport pale kwenye uwanja wa ndege jinsi palivyojengeka. Waelezee watoto wa Blessed Mabuba wajue Chicago palivyo.
Ni Sidhani kama nitaelezea uhalisia, ila naweza nikahisi tu ni pazuri sana, ila siwezi nikaelezea kabisa.
Hivi pale kwa mfano ukishuka pale airport pale, ukishuka pale kwenye uwanja wa ndege ukishuka, hivi ile barabara ambayo inaelekea upande wa magharibi huwa inaitwaje ile?
Hapana.
Jaribu kufikiri fikiri.
Siwezi.
Jaribu hata jaribu tu.
Siwezi.
Yaani si unaona kila mmoja amegoma kwa sababu huwezi ukaongea usichokijua. Ngoja niwaambie, Roho Mtakatifu ndio anashuhudia katika akili zetu kwamba Yesu anakuja. Roho Mtakatifu ndio anayeshuhudia kwamba kuna dhambi. Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia kuna hukumu. Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia kuna msamaha kupitia Yesu Kristo, kifo chake. Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia ya kwamba wewe utayaweza mambo yote katika Kristo akutiaye nguvu. Hauna Roho Mtakatifu unashindwa. Wangapi wanasema ninaomba niwe na hekima ili inapoitwa leo nisiwe kama mmoja ya wale wanawali wapumbavu? Nyosha mkono. Hata mimi nataka na ninapenda hasa. Je, kuna mtu miongoni mwetu ambaye anasema mchungaji na mwalimu, mimi sio hivyo tu, bali mimi naomba uniombee ombi special? Oh, kama wote mnahitaji simameni. Hivi kumbe unaweza ukawa ni mwanamwali bikira alafu mpumbavu. Kumbe unaweza ukawa umeshika Biblia yako unaisoma, ila ni nani? Mpumbavu. Mwambie mwenzako usisome Biblia wakati una upumbavu. Ruhusu Roho wa Mungu akae ndani yako akufunulie hayo maneno yawe halisi na uyaishi. Sawa eh? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hivi ngoja niulize swali kabla ya kuomba. Hivi mtoto akiwa anatambaa na mtoto akianza kusimama dede, kitu gani kigumu? Kutambaa eh? Kusimama dede? Ah. Hivi watoto wote huwa wanatambaa? Watoto wote huwa wanasimama dede? Haya, kipi kigumu? Vyote ni vigumu. Pasipo Mungu hauwezi ukatambaa wala kusimama dede. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi ukaamini safari ya kwenda mbinguni. Utaona ni story tu. Yeye ndio anayethibitisha kwenye akili, anasema ni halisi. Mtoto mdogo mdogo kabisa unakuwa una ujasiri na uogopi chochote, kwa sababu unajua hapa unapita. Wangapi wanaamini kwamba nyumba zao zitachoma moto pale pale wanapoishi? Kwa hiyo nyinyi hamwamini patachoma moto? Wangapi wanaamini kwamba magari ya baba zao kuna siku yatachoma moto Yesu akija? Wangapi wanaamini hata zile hela ambazo ziko benki zitachoma moto kwa sababu mabenki yatachoma moto? Wangapi wanaamini zile nguo zao nzuri kwenye kabati zitachoma moto? Wangapi wanaamini hata yale mashamba yao yale mazuri wanayo yatachoma moto? Ngoja niwaambieni, hakuna kitakachosalia. Dunia itasafishwa kwa moto. Wangapi wanaamini kwamba hata Blessed Mabuba itasafishwa kwa moto, itapigwa moto? Wewe unafikiri mchezo? Wangapi wanaamini hata hizi kamera zitachomwa? Wangapi wanaamini hata hizi maiki na spika zitachomwa?
Wangapi wanaamini hata nguo uliyovaa itachomwa? Sikilizeni niwaambie, sikilizeni niwaambie marafiki zangu, kuna muda utafika hatutavaa haya manguo ya kuchakaa, tutavikwa utukufu. Wangapi wanaamini nguo ambazo amenunua pale mtumba, ni mtumba, eh? Ni mtumba zitachomwa zote moto. Wangapi wanaamini vile viatu vizuri ambavyo amevitunza vivaivai mara kwa mara vitachomwa moto? Wangapi wanaamini mpaka ile flat screen nchi 58 nyumbani itachoma moto? Sikilizeni niwaambie, usijivunie vitu vinavyopita. Hey, yaani nyumba yetu nzuri kuliko akina fulani, haina shida, itachomwa moto. Eti gari yao, kagari kao kadogo, la kwetu bonge la gari, hamna shida, litachomwa moto. Wangapi wanaamini ya kwamba hata zile certificate ambazo wana vyeti wanavyovipata baada ya kumaliza darasa la 7 vitachoma moto? Sasa mwambie mwenzako hivi, je, unalo la kujivunia? Kama hauna la kujivunia, sasa simama tuombe. Simama ukae kimya. Kama hauna la kujivunia, kama hauna kama vyote vinachoma, sina la kujivunia. Sasa tunasimama kwa ukimya, tunamwomba Mungu. Tangu nilipojua hata vitu nilivyo navyo vitachomwa moto, tangu nilipofahamu hata certificate nilizo nazo zitachomwa moto, tangu nilipotambua hakuna nguo nitakayoenda nayo mbinguni, tangu nilipotambua ndipo nilipoona vitu hivyo vyote ni vya kawaida. Ninatamani siku moja nivikwe utukufu, nivae kutokufa. Ninatamani siku moja nimuone Bwana wangu, nifanane naye. Ninatamani niende ambapo hakuna makaburi. Natamani niende sehemu ambapo hakuna wodi za wagonjwa. Niende sehemu ambapo hakuna maumivu. Yesu amekwenda kuandaa makao. Muda sio mrefu anakuja. Tuinamishe nyuso tuombe. Baba mwema, tusaidie sisi watoto tujue ya kwamba vyote ambavyo umeruhusu wazazi wetu wamekuwa navyo ni mbaraka tu na ni vya muda. Tusijiwekee matumaini katika vitu hivyo. Tusipate furaha na kujisikia katika vitu ambavyo vitapotea. Tusaidie mioyo yetu iwaze sehemu ambayo ni ya milele. Wabariki watoto hawa wanapokuwa hapa Blessed Mabuba, wafanye waishi wakiwa familia moja, kila mmoja akimheshimu na kumpenda mwenzake. Waliotoka kwenye familia za hali ya juu na za hali ya kati na familia za kawaida, kila mmoja akimheshimu mwenzake na kumthamini, kwa kuwa katika hayo hakuna chochote ambacho kitasalia. Tusaidie kutambua ya kwamba nyumba tulizo nazo, magari tuliyo nayo, mashamba tuliyo nayo ambayo wazazi wetu umewapatia, Umewapatia kama hema la muda tu. Tufundishe kuheshimiana, tufundishe kuthaminiana, tufundishe kupendana. Mungu Roho Mtakatifu, kaa ndani yetu, waongoze hao watoto ili inapoitwa leo wasimame wakiwa ni wanawali wenye hekima. Nikiomba utukufu wako uambatane pamoja nao tangu sasa na hata siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Halo. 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 Kwa vipindi kama hivi na vipindi vingine tena tutakutana asubuhi panapo majaliwa ya Bwana kuanzia saa 3 katika migawanyiko ya madarasa. Mungu awabariki sana. Kaeni tayari kwa taratibu zingine za shule. Asanteni.